Yo, what up, what up? Welcome to the A-Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Usisahau kushare hapo. So, this story of today, the reason I piga, it's because somebody suggested something like this to me. So what is the story? The Office of DPP, Director of Public Prosecution, has released a statement saying that three Kenyans have been sentenced to 25 years in prison each. Each one of them, 25 years, due to two counts of drug trafficking, narcotics trafficking. So, these three guys are staff of Kenya Airways. So, two of them are cabin crew and one is ground staff. So, hizi counts of narcotic trafficking, one ilikuwa involving around 29 plus million, heroin worth 29 plus million. And the other account was worth 60 million. So walikuwa mafutani mbaya. So those ones were arrested and laid in court. Inaitangwa ni nini? Wakapelekwa kwa koti, tuachana kizungu sasa. So walishikwa wakapelekwa kwa koti. And wote wakawa sentenced to 25 years in prison. On top of that, wakapigwa fine ranging between 88 million to 90 million each. That means you serve the 25 years na ulipe fine. If you don't pay this fine, you serve another 1 year. Cheki. And the funny thing actually nimeona na hiyo walikuwa nataka na itango nini? Hii sentence that you do like a community service, you pay for fines. Walikuwa nataka hiyo, wali request the magistrate wapewe hiyo sentencing. But the magistrate ikawambia narcotic trafficking hainanga, iko na very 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 heavy heavy nini heavy, what are they called? Judgments zao ni very heavy, so they will have to be sentenced for 25 years in prison. So all these three staffs, ukiangalia two of them I think wako below 30, one ako 26 and one ako 27 and the other one ako 45. So there are three in total, two cabin crew and one ground staff. So thinking of nimeshikwa nikiwa na 27, I'm coming out after 25 years. Mama yangu, mama yangu, hey! 52 I Z Z for no reason naenda ndani for no reason. But then this shows that mtu when traveling one has to be very careful, because 25 years ni miaka mob, hata mbili ni miaka mob. Mimi husema hata moja ni miaka mob. Mimi husema I rather hata nikae tu mtaa rather than nifungwe jo, rather than nifungwe, hata kama ni deal moja safi iwezi. So tukianza nimesema cause mtu aliwahi suggest kitu kama hii. So mi kwenye sasa tuseme niko Qatar, mtu akaniambia, "Hey, si huko juu watu wanakuanga mafutani, ATM definitely zinakuwa na do. Si tufanye carding, sijui alita carding ama tapping. Hii kitu ya kutafuta details tu, unatafuta tu details za kadi and then wanamtumia, wanafanya mambo yao, wanaosha watu." So akaniambia hii inaweza na tunaweza kafunga mbaya. I gave him the same answer. Nikamwambia jo msee, do you know nikashikwa huku na story kama hiyo nafungwa miaka ngapi? Msee. Hata wacha kufungwa, your thing kuido is one thing and the consequences is another thing. Wewe umepiga uko mtaa, anything happens, mi ndio niko huku nimefungwa. Hata ndio nilimwambia either ni kufungwa mwaka moja ama miaka 2 ama miaka 5. Any ni miaka mingi, siwezi. I can't do jail. Mimi zizi siwezi. Mimi ni muoga, crime hapana. Pa crime hapo ndipo I draw the line. Hata kama ni hii deal moja safi. When if you check unaona vile if it goes south hapa kananinukia. Hiyo siwezi piga. So mzee nikamwambia mzee na usinilete hizi idea tena jo. Jo, jo, jo. Na kaa mbali. Since then hata mimi nilimkaa mbali. Yeah, because even if tukibonga ni hey, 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 ni aje fiti fiti. Juu niliona jo mzee the fact that hata niko huku. But this is another thing, huh? I don't know if I should give this ka story. I don't know. Since I want to drop names, but shit, mtu ananijua atajua story naongea kuhusu nani. So, aki sitaongea kujusu. So, msee akienda home, niko huku, beshte yangu ako mtaa. Tuseme nimekaa huku 2 years, nimeenda home for vacation.
Napata beshte yangu ako mafutani, sijui anadu nini. Na hey, buda buda, si unionyeshe rada, nitakushow, nitakushow. Ujue huyu msee amekuwa mtaa for this 2 years, sijui umekuwa ukifanya nini. Sasa nimeenda una drive nini nini, na cheki uko mafutani, uko fiti. So nakwambia ni aje, si nipeleke na rada vile kunaenda. Ambia nitakushow, nitakushow, nitakushow. But unajua huyu msee hujui anafanya nini. So what if huyu msee anapiga crime mahali tu, ama anaosha watu, ama anadu shit, anafanya hizo kadi. I think huyu msee niambia nito kadi. Anapiga hizo za makadi na nini. So the thing is, umeenda mtaa umekaa. So tuseme mnapiga raundi na yeye na katakata huko usiku. So lese mkuwe mnafuata huyo msee, mchukuliwe nyinyi wote wawili. Unajua hapo kuprove sipigangi biz na huyu msee ni ngumu. Itakuwa ngumu sana. And then already tuseme watu wamewashika, wamepelekwa Kijabe Forest pale. Witness lazima atembee. Witness lazima amado witness. So hakuna vile unaweza escape hiyo. So that is the other thing that I noticed, that saa zingine unataka sana kuhang around na mabeshte wako wenye tu ulikuwa na wao, lakini unaangalia, nigga, what do you do nowadays? Sijui mnafanya nini, lakini naona mko mafutani. So mimi vile nilijipata in such kind of a situation, sitapeana hiyo story leo, nitapeana siku ingine. In that kind of a situation, nili have kwanza kuavoid umori wangu, the fact that akikaa mtaa yangu anaambia Jojo, si tufike hizi maeria zingine, anamwambia zi msee, tukatie tu hapa, hakuna haja kuenda mbali. Ako na ndae na nini na nini, si tufike hivi zi, si tukate tu hapa. Unajua hii mtaa anajulikana, wewe tukate hapa. Acha kuniambia tuende huko Kangundo Road, msee, si tukate hapa jo karibu. Juu wenyewe nilikuwa like, nilikuja kujua hiyo story through Karao. So Karao ndo alini approach akaniambia ni aje wewe na murio wako tutajawaangusha. So hapo ndio nikakuwa like murio wangu mgani? Ndio jo akanionyesha my evidence, akaniambia tuko na kila kitu, ni vile tu tuko tu, lakini chunga sana. So since then vile nicheki huyu Karao ameniwarn. Huyu muri wangu alikuwa anakaa, mimi sikuwa toka mtaa. Sikuwa toka hiyo mtaa. Nakaa mtufike hivi, namwambia zizi tushikishie tu hapa. Si tushike tu mavitu hapa. Kila kitu kwa hapa, tunaenda mbali kuduni. Tushike hapa, zikitushika kila mtu aishi mtaa. Naona. Juu boy mwenyewe alikuwa mafutani. So I don't know what happened. After some time yeye alienda missing. Literally hiyo kitu nisumbua hadi wa leo cause alikaa alafu akaenda missing. I don't know whatever happened. Hakuna mtu ameisikia tena from yeye. So I don't know. Don't know. So that is the thing that mtu anakwambia tupige deal moja safi and unapata. Hivyo ndivyo umeenda missing, upatikani tena. So back to our story. So I say wamefungwa for 25 years, man. Very young guys, 27, 26 and 45. Hata 45 kufungwa 25 years ni miaka mob. So if 25, huyu ako 45, amefungwa ingine 25, yeye anatoka akiwa 70. 70 years. Mazee jo, after 25 years the amount of changes zitakuwa zingine mob. So imagine umekuwa out of those changes for 25 years and then urudi tu urushe tu kwa community tu hivyo. Manze, I don't know what the fuck, what the fuck. It's tricky. Na hii story ya drugs pia, msee akikamna huku, always si usema hapa, if unakamna huku, if una travel hata anywhere. Kitu ya kwanza huku, nikitaka unga ya Kenya nitabuy. Unga type zote. Ndovu, hizo zote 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 nitabuy ziko. Nikitaka omena nitabuy iko. Nikitaka hata unga ya wimbi nitabuy iko. Nikitaka maharagwe iko. Nikitaka mahindi iko. Ya Kenya iko. Unaona? So mi kukuambia ati unakaa ni aje niletee unga. Bro yangu amebuy maunga fulani niletee. Iwe unapewa unga tatu kama nazo you guy umebeba vitu zingine zenye zitakuwa kwa ngori mbaya. So mse yote akikwambia ni aje niletee kitu fulani, mwambie tu kitu rahisi. Wewe nisukumie do, ni buy nikuletee. Kama ni msee ana package niletee, sikam nayo. Whatever unataka nitumie do, ni buy nikuletee. Bas. Unaona? Juu hakuna haja hizo vitu hufai kubeba. Already ziko huku. Utachoka na maunga na unga huku zinatoka almost the same price na mtaa. So mtu anafaa kuchunga sana. Na always ukumbuke kwa airport unauliza kama wewe ndio ulipaki hii bag. Ukisema ni hivyo. So always always hata utumwe nini, nataka jeli ya nywele.
Nitumie do nikubuyie. Gel ni how much? Gel ni do. Wewe nisukumie do nikubuyie, nitakuletea, ina shida. But mtu asiniletee anything nikumbebe. Packed. Unajua unaletea ngoma vitu zimefungwa na masalt, hata huwezi fungua. Unakuwa na maharaka. I did that mistake once. Kuna msee alika mingi nikabeba vitu. Sikuwa hizi fungua, but since then wewe ulikuwa best yangu, nilikuwa namwamini sana, lakini that was a mistake. Hufai kuamini mtu hivyo. Na point whereby hujui kama anaweza kupakia kitu. So niliwahi bebanga once. Nikakuja nikawapea, zilikuwa tu mafuta za nywele na manywele. But since then nimekuwa like z. Msee uniambie ni aje atakaniletea kitu fulani. Ambia ni hiyo ni nini na nini, hii na yeye manywele, mafuta, nini haya. Wewe piga hesabu ni do ngapi nitumie nitabuy. Nitumie picha ya kenye unataka types. Au usiniambie msi atapaka nilete. Juu mnataka kuniweka kwa ngori. So always una make sure usibebe mtu anything, hata kitu ya kukula usibebe. Hakuna kitu hakuna. Juu kitambo nilikuwa naona watu wanasema unga ya Kenya iko, hiyo ya wimbi iko, sijui wasa wanakula ugali ya wimbi ni ya nini, wimbi iko. Omena iko, omena iko kwa wingi mbaya sana, omena iko. BB iko, Royco iko, Royco cubes iko. Almost kila kitu iko. Kila kitu, asali, I think niliona asali, I think asali iko. So mzee akikwambia niletee kitu zi. Ndio unajumsia ujipata kwa mangori kama hizi jo. Unajua kusukuma namba 25 years, hizo mvua unasukuma kimchezo mchezo tu. So better jo kuwa safe. Na mi ufikiria at times maybe sisi ufikiria maybe time imeenda sana. Maybe I needed to achieve something by the time niko 25. Nikataka niko na hiyo mrenga moja safi hapo, maybe Bima ama Benzo. But kila mtu na time yake, but life works different. So sijui, actually sijui, siko sure. But I think life works different. Kila mtu na time yake. Ukikimbiza life kitakuramba mbaya, kitakuramba mbaya. Juu pia kuna wasee wameangukia angukia na hizo maskando za Madre. Na nyawa kikubamba je, unasukuma namba. Unasukuma namba. Una uzuri wao, I think huwa hesabu usiku na mchana. So unaweza fungua miaka 10 upate sasa hiyo sinaenda 5 years juu unasukuma usiku na mchana. After hizo 5 years mtaani umedeportiwa na umebaniwa. So wase wanaweza faa kuchunga sana. Hiyo kuomoka mbio mbio is either madre juu huku kitu kama bangi ni shida. Shiko kwanza hizo maheroin ni shida. So aya, ni ngori, ni ngori. Na mimi ever ufikiria as a foreigner hata nipate connection naweza uza nini? Ndom ama hizo madawa, hard drugs. Anytime watataka kusacrifice mtu, nitakuwa very easy kuwa sacrifice, unaona? Juu atakuwa ni tuseme kuna pressure. Kumbe amenotice kitu inafanyika, kuna pressure. Makarao wanataka mtu. Why who do you think wata sacrifice mbio mbio? Zi, si uchukue upedi wetu. Kutulie. Chukua pedi, tengeneza jina hapo, kutulie. Yeah, acha kutusumbua. Definitely ma big fish waguzwe. So kama vile hawa sio wamebamboa wase watatu. Yes, mko mna traffic dawa za 60M na nini. Nyinyi mko mnapata do ngapi hata? Even if hata ni do mob, was it worth it at the end? At the end 25 years. 25 years kuna mtu amezaliwa leo atakuwa mtu mzima still ukiwa ndani. Hayo 25 years hapana. Hiyo ni ngori, hiyo ni ngori. So majamaa out there, take care. See you on the next one. Inside Hapa. Peace.